Maeneo saba ambayo Yesu alimwaga damu na maana yake ilikuwa nini kwa kanisa? Mapenzi, pasipo damu hamna ukombozi, pasipo damu hamna agano, pasipo damu hamna wokovu. Kwa damu ya Yesu ina nguvu ya kuokoa. Eneo la kwanza ambayo Yesu alimwaga damu ni eneo la kichwani. Alitiwa taji ya miiba kichwani, Yohana 19:2. Kwa Yesu walimwambia ni mfano wa Yahudi, akasema ninyi mwasema. Kwa ajili ya kumudhihaki wakamtia taji ya miiba kichwani. Taji wanavaa wafalme. Kwa naye kwa dhihaka akavishwa taji. Ile taji ilikuwa na miiba. Alipowekewa miiba, Yohana 19 anzia mstari wa kwanza. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Taji ya miiba, taji wanavaa wafalme. Kwa hiyo ilikuwa ni dhihaka kwa ajili ya Yesu. Alipovishwa taji ya miiba kichwani, ile miiba ilitoboa sehemu za kichwa, akavuja damu kichwani. Na hii ilikuwa na maana kiroho kama sehemu. Hii ni alama ya ukombozi wa fikra, ni alama ya ukombozi wa mawazo, ni alama ya ukombozi wa akili. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika kichwani ni alama ya ukombozi wa fikra. Ndiyo maana mtu akiwa gizani, maandiko anasema fikra zake zimetiwa giza. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, fikra zako zimesafishwa, fikra zako zimekombolewa, akili yako imekombolewa, fahamu wako umekombolewa. Kwa nini? Yesu alimwaga damu. Anasema walioko duniani, adui shetani fikra zao ametia giza. Ukiwa umeokoka, lazima ufahamu fikra zangu zimekombolewa. Paulo anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa nini tunaweza kuiteka nyara? Kwa tayari imekombolewa. Tuna mamlaka juu ya fikra, tuna mamlaka juu ya mawazo. Anayeongoza fikra zako anaongoza maisha. Who controls your mind controls your life. Anaye control ufahamu wako ana control mipango yako. Na ukitaka ujue adui amekamata watu, mara nyingine hafiki mbali. Akisha kamata ufahamu wa mtu, ufahamu uliokamatwa na adui hauna maamuzi. Moja ya alama ya ufahamu uliokamatwa na adui, hauna maamuzi, umetindika, uko njia panda, una bumbuazi. Hiyo ni alama ya kwamba adui amekamata fahamu za mtu. Nimewaambia hapa mara kadhaa, yaani mtu ambaye ufahamu wake umekamatwa, ukimshangaa na yeye anakushangaa kwa nini unamshangaa. Jue mtawala wa giza amekamata fahamu za watu tayari. Kuna watu ambao wameshajiwekea hawataki kuzaa. Kwa ni propaganda ya shetani kuhakikisha anaharibu uzao katika dunia. Kwa mimi ni mwanamitindo, nimefanyiwa operation, sitaki tena kuzaa. Mtu ukimshangaa huyo, ukimshangaa kwa nini hataki kuzaa na kushangaa kwa nini hataki kuzaa. Hiyo ni alama ya kwamba amefungwa. Unaenda sasa jamani. Mtu ambaye amefungwa ufahamu, ukimshangaa kwa naye afanya, na yeye anakushangaa kwa nini unamshangaa? Kwa sababu mnaishi kwenye ulimwengu tofauti. Lakini damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya kukomboa fahamu, kwa ajili ya kukomboa fikra. Upange mipango ipangike, ufikirie mambo yenye maana. Mtu ambaye fahamu amefungwa hata uweze akajiongeza, hana ubunifu. Yaani mtu ambaye fahamu amefungwa tayari hana cha kujiongeza, hana ubunifu, anatembea kwenye njia zile zile na kanuni zile zile, hana cha ziada. Kama ni mama anapika, hawezi kuangalizia kwa jirani wanapikaje akabadilisha hata mapishi. Hawezi, ni mle mle. Waliokuwa juzi kwenye maombi niliwaambia, nikiwa nimelala hapa kwenye maombi hapa, alafu nikaona maono, nikaona mama mmoja amekuja hapa. Wakati ninamwombea, nikaona pepo zimelipuka, alikuwa amefunga kama kilema. Alafu pepo zilipolipuka, nikaona nywele zake zimenyolewa. Umeona watu wa shule ya msingi ampiga kipara. Mungu maana yake nini? Ambia huyu adui anamtafuta kwa habari ya mamlaka, nguvu, lakini pia kwa habari ya fikra zake. Cha kwanza nguvu zake, cha pili mamlaka, nguvu, lakini pia na ufahamu wake. Aliambia amenyolewa nguvu kwa sababu Samson aliponyolewa nywele aliishiwa nguvu. Pili, kuna vita juu ya ufahamu wake. Mtu ambaye ufahamu umefungwa hawezi akajiongeza, anasubiri kuelekeza jambo, kila jambo hata ambalo angeweza akajiongeza. Hawezi akajiongeza mwanamke, hawezi akajiongeza kijana, hawezi akajiongeza mwanaume. Semee kujiongeza nje ya mipaka, yani hata kuwa na ubunifu wa kawaida. Unajua mtu aliyefungwa ufahamu anaweza kuuliza swali mpaka ukashangaa, yani kwa nini anauliza swali? Yani anauliza jibu la swali. Unajua mtu anauliza majibu ya maswali. Yani anauliza jibu la swali. Hiyo ni alama ya kwamba kuna shida kwenye ufahamu. I don't have enough time kueleza juu ya namna shetani ambayo anafunga fahamu za watu kawa. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu imetakasa, imetakasa fahamu zetu, imetakasa akili zetu, imetakasa fikra zetu, imetakasa mipango yetu, na tumekombolewa mipango yetu, tumekombolewa fikra zetu. Tuko huru kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu alimwaga damu eneo la kichwa kama alama ya ukombozi wa fikra zetu. Sema amina. Fikra zangu adui hata sitia giza kwa jina la Yesu. Eneo la pili ambalo Yesu alimwaga damu ni eneo la viganja vya mikono kama alama ya ukombozi wa mikono. Mathayo 27:35 anasema, walipokwisha kumsulubisha waligawana mavazi yake, wakapiga kura ili timie neno la nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. 36.
Kwenye eneo la pili, Yesu alipiga misumari tu ya kutosha kwenye mikono. Alipigwa misumari ya kutosha kama eneo la ukombozi wa mikono yetu. Ile damu iliyomwagika ni kwa ajili ya ukombozi wa mikono yetu, kwamba kila ambacho tunakifanya kifanikiwe. Zaburi 1:3 anasema na lolote mtakalolifanya lifanikiwe, ni ahadi. Tayari kuna ukombozi. Mama akawa anasema na mimi juzi, anasema akaona kuna mtu mmoja amekuja kanisani hapa na akawa anafanya manyuva ya kuroga watu. Akasema kuna mtu mmoja akasema huyu mtu anasema kwanza, yule mtu akanasema nimejaribu kumroga mchungaji halogeki, nimemtafuta sijampata. Kwa akasema sasa kitu nitakifanya, washirika wa hapo hawatia maisha magumu mpaka waone hamna sababu ya kumtafuta Mungu. Kwa akasema wanafanya biashara watafanya biashara, lakini hawatafanikiwa kusudi waone hamna sababu ya kumtafuta Mungu na waone hamna sababu ya kufuata mchungaji. Maana nimemtafuta mchungaji nimloge, nimeshindwa kumloga. Afu ghafla yule mtu akawa anapitia wakati mgumu sana wa kiuchumi. Kumbe kumbe adui ana mpango wa kutia maisha magumu kwenye maisha ya watu, waone hamna sababu ya kutumika. Nasifiwe. Unaweza tunakwambia, lakini nilikuwa nawaambia, nasema vitu vingine tunaona hapa hatusemi. Tunasema vitachi sana. Vingine hatusemi na ni kwa sababu tunakuwa mara nyingine hatuna sababu ya kusema. Lakini nikiona kuna cha kujenga naweza nikakwambia angalau kusaidia kujenga. Sasa nimemtafuta mchungaji nimloge, nimeshindwa. Hizi ndio za maagent mawakala wa kuzimu. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye adui anatafuta mlango, maisha yatakuwa magumu mpaka aone hamna sababu ya kutafuta. Nataka nikwambie, kama umefika mahali umeona maisha yako ni magumu ya uchumi na hauoni sababu ya kuendelea kuja kanisani kusali, nataka nikwambia kwamba sio mpango wa Mungu, ni mpango wa adui, ni nguvu za wachawi. Lakini leo kwa jina la Yesu, mikono yetu imekombolewa kwa damu ya Yesu. Yesu alipomwaga damu mikononi, ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa kazi yetu. Kwa adui shetani hatachezea kazi ya mikono yetu, hatachezea uchumi wetu. Wanaofanya biashara watafanikiwa, wanaolima watafanikiwa, wanaofuga watafanikiwa, wenye maduka watafanikiwa, wanaoenda kazini watafanikiwa. Haya, niseme kwa jina la Yesu, hakuna uchawi juu ya kazi ya mikono ya mtu. I want to cancel every witchcraft. Kila uchawi juu ya kazi ya mtu haitafanikiwa. Namba 3, Yesu alitokwa na damu mwili mzima, alipigwa mijeledi mwili mzima. Hii ilikuwa ni alama ya uponyaji. Wale jamaa Wayahudi walikuwa na mijeledi. Hivi mijeledi mnajua? Mara nyingine sisi tunauga mama mijeledi. Ile mijeledi nao na theolojia wanasema ile mijeledi kwa mbele, zile stick kwa mbele zilikuwa zina kama ndoano. Kwa ilikuwa ikipigwa inazunguka mwili mzima, alafu inakamata ngozi. Ikivutwa sha, ikipigwa sha, inazunguka mwili mzima mjeledi. Ukivutwa unatoka na nyama kwenye mwili wake. Ndio maana anasema alichuburiwa, alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ilikuwa ni alama ya uponyaji. Anapigwa sha. Walimpiga kile kipigo, watu wanazieka wanasema Yesu kwa kipigo alichopigwa hawezi akarudi tena. Nikamwambia wewe acha utani. Hawezi akarudi kwa vile alipigwa, anarudije sasa? Ile mijeledi anapigwa mjeledi shwa. Na ni kweli hali ni tete. Ukipigwa inavutwa, inatoka na nyama, damu zinavuja. Inapigwa tena mijeledi na ndoano mwishoni. Anavuta, damu zinamwagika. Anasema niko tayari, ni kwa ajili ya ukombozi mwanadamu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alimwaga damu kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya uponyaji, for your healing. Ndio maana magonjwa yasemesha nasikia. Kila chenye jina kinasikia. Kila chenye jina kinasikia. Semesha kwa imani. Semesha kwa imani. Semesha kwa imani. Hata kama ni hali ngumu, semesha kwa imani. Hata kama ni ugonjwa mgumu, usemeshe kwa imani. Hata kama ni kansa, kansa nadhani ndio ugonjwa ambao unatisha zaidi magonjwa yote. Usemeshe kwa imani. Kwa kupigwa kwake, Petro anasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Tayari tulishapona.